Na ameweza kupata nafasi mbili ambazo tumefanya makosa, ameweza kuzitumia. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaenda kufanyia kazi katika haya makosa ambayo tumeyafanya. Lakini pia ligi sio kwamba ndio imemalizika leo. Ukiangalia pointi zilizokuwepo, ukishinda tu mechi moja umesogea juu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaangalia focus yetu kwenye michezo ambayo inakuja mbele yetu sasa hivi.
Coach, wakati mkijitafuta kusawazisha goli ikatokea kadi nyekundu, inawezekana iliwarudisha nyuma kwenye mlima ambao mlikuwa mnaupanda.
Kiukweli hata kwenye familia yako kuna nguzo ambayo unaitegemea, alafu ile nguzo ikuondoke ghafla. Lazima kiukweli hatukuwa kama tulivyokuwa mwanzo. Kiukweli kadi nyekundu ilitugharimu, lakini hatuna jinsi, tukarudi tukapambana hivyo hivyo, tumepoteza mchezo. Basi kikubwa ni kuangalia tu mbele tunakokwenda.
Kochi, baada ya mechi hii sasa safari ni Mbeya dhidi ya Ken Gold ambayo leo kwenye mchezo wake pia amepata matokeo. Mbio za kutoka chini, mbio za kukaa nafasi nzuri kwenye ligi zimekuwa ngumu zaidi. Nafasi yako mechi ya nyumbani unapoteza mara nyingine. Ugenini nafikiri itakuwa.
Kiukweli nizungumze, mechi za ugenini mara nyingi zinakuwa ngumu, mechi za nyumbani kunakuwa na advantage, lakini kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa sisi tunaenda Mbeya, tunaenda kupambana. Tunaenda kupambana. Mpira unaweza ukafungwa nyumbani hata mechi mbili, lakini pia mnaweza mkarudisha morali ya timu, vijana wakaamka, na pia mko ugenini mnaweza mkashinda hata mechi mbili. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaomba mtuombee, nyie waandishi wa habari. Tunaenda kupambana, mtupe moyo kwenye magazeti, mtupe moyo. Tukishinda kama vile timu inacheza vizuri, watu wote mnaongea vizuri, KMC timu nzuri. Pale ambapo tunafungwa basi tushirikianeni pamoja.
Pengine maneno ya mitandaoni yanawachanganya pia kama walimu.
Hamna, haiwezi kutoa njiani. Yaani maneno ya huku mitandaoni na sisi kwenye timu haiwezi kutoa njiani.
Kwa nini mnahitaji dua?
Dua lazima. Mbona tunaposhinda nyinyi mnasema timu inacheza vizuri? Kwa nini tukifungwa wewe msiseme timu imecheza vizuri?
Coach, ukitazama KMC inajengwa na wachezaji wengi sana vijana. Pengine kukosa matokeo inachangiwa na wachezaji wengi kukosa uzoefu kwenye ligi, kwa sababu ukitazama mchezaji kama Pipino na wengine hawana uzoefu kwenye ligi na wanaanza kwenye kikosi cha kwanza cha KMC.
Unafikiria Pipino uzoefu ataupata wapi kama sio kwenye mechi kama hizi? Sisi kama walimu lazima tuwavumilie hao vijana. Sio kwamba hawana uzoefu, ni wana uzoefu mkubwa. Ukiangalia talent ya mchezaji ndio inambeba, sio uzoefu. Uzoefu upo, wachezaji uzoefu wapo. Ukiangalia kina Pasco Musa, msimu wote mwaka jana tulikuwa na huu msimu wa pili sasa hivi tangu amepandishwa kutoka Under 20. Kwa hiyo lazima azoee, na hii hali lazima azoee ili wakue. Na mimi naamini kwamba sio shida ya uzoefu. Shida ukiangalia magoli tuliofunga ni makosa ambayo tumeyafanya. Ukiangalia mtu aliyofanya kosa hata nyinyi mmeona ni mtu ambaye mzoefu Si mtu mzoefu kaweza kufanya kosa. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyo kwenye mpira, makosa yapo kwenye mpira. Sio kwa ajili ya vijana eti wamefanya makosa. Vijana sisi kama walimu tunatakiwa wakue, wacheze mpira. Uwezo wao ndio wanatakiwa ucheze mpira.
Coach, umecheza na timu ambao mnacheza the same style of play, wote ni mnapenda kucheza possession football, ila tukaona kwamba JKT wamekuja na mfumo kwa press kuanzia juu, yani high pressing. Hii inaweza ikawa ni moja ya sababu mkawa mnashindwa kufanya movement zao nyingi, kwa sababu mara nyingi tunaona KMC wakiweza kutumia sasa eneo lao la beki wale wawili wakati wakiweza kufanya movement ya washambulizi.
Kwanza nimpongeze mwalimu wa JKT kwa kuliona hili kwamba alipush sana timu yake waje juu, kutuharibia mbinu zetu za kucheza kutokea chini kwenda juu. Waliona hicho kitu kwamba tukiwacha KMC wacheze kutoka nyuma itatugharimu, lakini kikubwa mwalimu ameona na amesukuma sana timu juu. Lakini kiukweli kwenye plan zetu ambazo tumetegemea, kiukweli siwezi kusema 100% tulipatia. Kama 7% hivi kidogo tuli struggle kwa kweli. Lazima niwe mkweli kwa hilo, tuli struggle. Hatukuweza kutoka kwa umakini, lakini kikubwa kwamba mwalimu ameona tatizo.